Serikali ya awamu ya tano ya Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli imejielekeza katika kuhakikisha inatatua kero zinazowakabili wananchi, na moja ya kero hizo ni upatikanaji wa maji safi na salama. Sisi katika mkoa wetu wa Tanga, yako baadhi ya maeneo bado yana changamoto ya maji, lakini tunaishukuru serikali imeleta fedha kwa ajili ya upatikanaji wa maji katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa mwaka huu peke yake kuna zaidi ya bilioni 11 12 ambazo zinatakiwa kutumika kwa ajili ya upelekaji wa maji vijijini, ukiacha mradi ambayo inatakiwa itekelezwe katika maeneo ya mjini, hasa kwenye maana ya Tanga jiji. Kwa hiyo mradi wetu wa leo wa Duga ni miongoni mwa vielelezo vya mafanikio ya awamu ya tano ya Rais Magufuli ya kuhakikisha wanamtua mama ndoo kichwani. Leo mnaweza kuona hapa tumeshuhudia mradi umekamilika. Na mradi huu hauhudumii tu kwa maana ya wananchi kupata maji karibu na makazi yao, lakini pia unahudumia wafugaji kwa maana ya kupata maji mifugo katika maeneo ambayo wanatakiwa kunywesha. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali niwashukuru sana World Vision, nishukuru serikali ya Japani, niupongeze uongozi wa wilaya, uongozi wa kijiji, mamlaka ya maji ya RUWASA kwa namna ambavyo wamesimamia mradi huu kutekelezeka. Na niwasihi sana ndugu zangu, mradi huu ni wa kwetu, sio mradi wa mtu mwingine yoyote, sio mradi wa mkuu wa mkoa, sio mradi wa meneja wa mamlaka ya maji kwa maana ya RUWASA, wala sio mradi wa World Vision. Matumizi ni ya kwetu na hatuna budi kuutunza mradi wetu. Maada maji yakikosekana, sisi ndio tutakaopata shida ya maji. Maji yakiendelea kupatikana, tutatumia muda mwingine baada ya kuhangaika kutafuta maji kwenda kufanya shughuli za kiuzalishaji. Kwa hiyo niwaombe sana tuutunze mradi wetu wa maji. Lakini la pili, tutunze vyanzo. Nimepanda pale kwenye bwawa, nimeona bado bwawa letu limehifadhiwa vizuri. Hakuna watu ambao wanalimalima wala kuchimba karibu na vyanzo vya maji. Kwa hiyo tuhakikishe mwenyekiti wa wafugaji yuko hapa, mwenyekiti wa kamati ya maji yuko hapa, mwenyekiti wa kijiji yuko hapa, mgombea wetu wa udiwani yuko hapa, na kiongozi wa chama yuko hapa. Tuhakikishe ilani inayotekelezwa ya CCM kwa upatikanaji wa maji kwenye vijiji vyetu, tunatunza vyanzo vya maji. Lakini eneo la pili, wale ambao wanatumia maji, iwe ni wafugaji, iwe ni wananchi mmoja mmoja, tulipe bili za maji, lakini pia tulipe maji ambayo tunaenda kuchota kwenye kamati ya maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tunashukuru kwa kuwepo eneo letu la mradi, lakini pia kwa kutuzindulia mradi huu wa Duga Maforoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tunashukuru sana wenzetu wafadhili wa World Vision kupitia shirika la Japan World Vision kwa kutekeleza mradi huu kwa jumla ya milioni 471, lakini tunasema wameenda kuboresha huduma ya maji ambayo ilikuwa inatolewa, wametuwekea matanki, wametuwekea machujio na wameweza kutuwekea mfumo wa sola ambapo eneo letu la Mkinga umeme unasumbua sana. Kwa hiyo watakuwa na uhakika wa kupata maji kipindi chote ambacho wapo. Mimi niwasisitize tu, sheria mpya ya maji ya mwaka 2019 imeelekeza watakaosimamia miradi ya maji lazima wawe wataalamu, wameenda vyuo kusoma, na hilo tunaenda kulitekeleza kuhakikisha mradi huu wa maji wa Duga Maforoni unakuwa endelevu na wananchi waweze kupata hii huduma ambayo iko endelevu. Kwa hiyo tunasisitiza tena, mwenyekiti wa kijiji, watendaji, tushirikiane katika kuhakikisha tunatekeleza sheria mpya ya maji ya mwaka 2019.
Tunashukuru kwanza serikali ya mkoa na wilaya kwa ushirikiano ambao tumepata tangu tulipoanza mradi huu tangu Januari mwaka huu. Na kwa kweli tumepata ushirikiano wa hali ya juu na wananchi wa hapa tunapongeza sana, kwa sababu mkandarasi wetu amekaa kwa zaidi ya miezi 4 hatukuona shida yoyote, na ameshukuru sana kwamba ushirikiano uliopata ni wa hali ya juu. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kwa kutupa nafasi hii na serikali ya watu wa Japan kwa kutupa mradi huu ili wananchi wa hapa waweze kunufaika na mradi huu. Kama tulivyosema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaenda manufaa kwa wananchi wapatao 3989 katika kijiji cha Duga Maforoni. Na kwa kweli ni mradi ambao unaacha alama, kwa sababu tunafahamu kwamba maji ni jambo muhimu sana katika maisha ya binadamu, na bila maji mtoto wetu hawezi kusoma shule. Kina mama wamefurahi, na utaona pointi ya mwisho pale watakaposhukuru, kwa sababu miaka mingi sana hawakupata maji na leo wanachota maji. Na asubuhi kabla mradi kukamilika walikuwa wanapata shida kwenda kuchota maji mbali, wanaacha waume zao kitandani, na sasa hivi wanashukuru, wanaamka pamoja na watoto wao wanawahi kwenda shule, na mahudhurio ya shule yameanza kuimarika.
Na performance ya shule imepanda juu kwa sababu maji yameanza kupatikana na watoto hawapotezi muda wao. Tunashukuru sana kwa hilo, na ukipata mradi mwingine kama huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru uelekeze huku kwa sababu hitaji la maji ni kubwa katika wilaya yetu ya Mkinga.
Tunafurahi kwa kupata huu mradi wa maji kwa sababu kabla ya mradi huu tulikuwa tunapata shida kwa sababu tulikuwa hatuna matenki. Kwa hiyo vituo vinakuwa ni vingi, umeme ukikata maji kule hatupati. Lazima umeme huo unafanya kazi na maji tupate. Lakini kwa hivi sasa tumepata matenki. Hata umeme ukikata tunakuwa maji tumehifadhi na lala nao mjini. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata mradi huu.
Tumeshukuru sana serikali kutuletea mradi huu, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tuna changamoto kubwa hususan ifikapo kipindi cha kiangazi, lakini kwa hali hii sisi kama wafugaji tumefurahi na tumeshukuru serikali. Tuna mifugo ya kutosha, lakini kutokana na mradi tulionao yani vinaendana. Kwa hiyo tumeshukuru sana serikali. Mimi sina cha ziada zaidi ni kuishukuru serikali ituletee zaidi na zaidi, lakini kwa hili tuwashukuru kama wafugaji. Utaratibu tuliojiwekea kama wafugaji na serikali ya kijiji ambayo ndio ambapo pana mradi huu, tulikaa kwa pamoja tukaona tutoe kama wafugaji mchango wa shilingi 12,000 kila boma kwa mwaka, ili iwapo kutatokea changamoto yoyote ile pesa ile iweze kusaidia pale.
Tunamshukuru mradi wa RUWASA kutuletea maji mabombani na mabwawani pia kuturahisishia, kwa sababu hali ya mwanzo na sasa ni tofauti. Mwanzo unaweza ukatoka kilomita ngapi kufika ziwani na unarudi kuchoka, maji hayatoshi, unachelewa shuleni. Lakini tunashukuru kwa mifugo, hatunyweshi maji kwa umbali mrefu, unaweza tu ukachota maji ukakuta unawawekea kwenye beseni, wenyewe wanakunywa, unaendelea na maisha mengine. Ni tofauti na zamani.